Mnasikizana?
Mm.
Niambie
Poa sana. Mambo vipi mkubwa?
za Tanzania.
Tanzania poa sana, poa sana mkubwa.
Safi.
Habari ya China.
Tunamshukuru Mungu.
Nimeona video yako umeposti hapo kwamba biashara zimefungwa na huduma zote za kijamii ndani ya China. Tatizo ni nini?
Kila nchi kuna utaratibu wake.
Ehe.
Utaratibu wa China kikiwa kimbunga ni kika na washaangalia kwenye wanatangaza kufunga masaa 17 mpaka masaa ya 24 wanafunga. Kwa kuanzia jana saa 6 walifunga sehemu nyingi.
Eh.
Barabara za juu zilifungwa na watu wote tukawa ndani jana usiku, na sehemu za migahawa, zile sehemu za kuchaji baskeli zile za kutembelea, sehemu zao zote zile za umeme zote wakafunga kote, kwa sababu hii nchi ina magorofa mengi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa wanajihadhari sana, kwa sababu wanahofia sana maafa makubwa, na kuna baadhi ya miji mingine ya nje ya mji kuna maafa yametokea tokea huko milimani huko.
Mm.
Kwa hiyo Wachina wanathamini sana watu wao, kwa hiyo wanajitahadhari kabla ya hatari.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatangaza na watu kukaa ndani, lakini hivi kuanzia saa 2 kamili usiku
Mm.
Mm.
shughuli zimeanza, mabasi, metro zimekuwa kufanya kazi, lakini kulikuwa hakuna metro, hakuna taxi, hakuna didi zile kama Uber.
Okay. Eh.
Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa ni wageni ilikuwa ni shida kwao.
Mm.
Kwa sisi ambao tunaishi huku tunajua tunakwenda kula wapi, tunatafuta chakula wapi hivyo, lakini sasa hivi yanaendelea.
Mm. Aha, okay. Lakini kuna swala hapa pia mkubwa
Ya, kwa hiyo ni kimbunga.
La mwisho kuna swala uligusia mkubwa, ulisema kwamba hali ya kiutawala huko China unapotokea unamzungumzia rais, ukalinganisha na huku.
Swala la president China
Eh.
ni swala zito sana kaka. Ukiwa na Mchina ukamuuliza rais wako ni nani, yeye atafanya tu, atachukua simu atakupa nani picha yake, ambayo utaangalia picha yake na chini usome jina lake.
Eh. Mm.
Hawezi kumtaja jina rais kwa sababu askari kanzu, askari wa usalama ambao wasiovaa sare ni wengi sana, bodaboda wengine ni mama ntilie, yani askari kanzu ni wengi sana, wengi wameajiriwa kwenye makampuni binafsi, lakini ni askari wengi wako mtaani tunatembea tembea, lakini ni askari wengi wana matatuu, wengine walevi, lakini ni askari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo askari wengi sana wako mtaani.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakisikia unamtaja rais wao, wanataka kujua ilikuwaje, shida ilikuwa nini, mlikuwa mnadiskasi nini mpaka imefikia hatua ya kumtaja rais.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nchi rais inaheshimiwa sana, ndio maana nikasema Watanzania mna furaha kubwa sana kwa sababu sisi tunaishi hapa, lakini asilimia kama 90 hatuna raha kwa sababu tuna sheria kali sana.
Mm. Unaposema Watanzania wana raha una maana gani?
Wana raha, wana uwezo wa kutaja kufanya chochote hapo, wanaongea ongea kuhusu rais, mtu anaposti tu, mtu anaweza kutukana watu.
Mm.
Unaona Watanzania mna enjoy sana, mna enjoy sana na nchi yenu. Sisi hapa ukitakiwa polisi ni dakika 0. Unapolala, pasipoti yako, nyumba unaoishi tayari kamera tayari zinakunasa. Kwa hiyo hawezi kufanya ujinga.
Mm. Okay. Labda wito wako ni upi sasa kwa
Lakini nyinyi mna furaha hapo, unaweza kukaa. Wito wangu tu ni uheshimu mamlaka.
Mm.
Network.
Na pia muda kidogo unaenda.
Mm.
Yani nawaambia Watanzania wote ambao wanaojielewa kuheshimu mamlaka na sheria ya nchi ili ukienda nchi nyingine usipate tabu.
Eh.
The Bantu, The Bantu.